Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Ni tarehe 29 mwezi Machi mwaka 2024, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wanasoka wengi barani Afrika, hasa hasa Tanzania. Na hii ni kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, Al Ahly dhidi ya Simba. Simba akiwa katika uwanja wake wa nyumbani Benjamin William Mkapa, uwanja ambao unabeba mashabiki 60,000. Na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba uwanja tayari ni full house. Al Ahly na Simba leo majira ya saa 3 usiku. Nini kinakwenda kutokea ndani ya dakika 90? Mimi sijui. Benchikha atapanga kikosi chake, lakini pia kocha wa Al Ahly naye atapanga kikosi chake. Kikubwa zaidi, Simba anatakiwa kupata matokeo mazuri kujihakikishia nafasi ya kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano hii, kwa sababu amekuwa akiingia kwenye robo fainali na kugomea hapo mara nyingi. Niko na Nazareth Upete, kuna kupiga story mbili tatu, uchambuzi kuelekea mchezo huu. Wenyewe wanasema ni is a game of two brothers. Kuna mmoja wa viongozi wa Al Ahly niliongea naye akasema is a game of two brothers. Ni kweli nakwenda kwa mchezo wa ndugu wawili au kaka wawili, nani atashinda? Nani ana asilimia kubwa ya ushindi kwenye mchezo huu? Niko na Nazareth, tutakwenda kuzungumza ndani ya uwanja kutakwenda kuwaje. Nazareth, mambo vipi?
Alhamdulillah, shwari.
Uko mzima?
Alhamdulillah.
Umejiandaa na Kiarabu?
Niko vizuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Wanasema is a game of two brothers. Game.
Kauli ya Captain Samir Adli, mratibu wa Al Ahly, ambayo mara zote huwa anaizungumza.
Yeah.
Mchezaji wa zamani, lakini pia amekuwa kocha wa timu ya vijana ya Ahly, na amekuwa pia ni mwanachama wa Ahly miongoni mwa wale trustee wa Ahly wale 2900, na yeye pia yumo kwenye hilo kundi.
Kocha. Yeah.
Ni mechi nzuri, mechi very impressive, lakini very difficult tactical, kwa sababu mwalimu Marcel Koller anakuja akiwa na upungufu mkubwa wa watu, na mimi atahitaji kuja kufanya kitu cha tofauti ili aweze kupata matokeo ya ushindi, lakini ni mechi ngumu, ni mechi nzuri ambayo mwalimu atahitaji kuitumia vyema.
Tunaweza kusema kwamba kutokana na majeruhi aliyoyapata Al Ahly kuelekea mchezo huu, ni nafasi ya Simba sasa kumaliza mechi kwenye uwanja wa nyumbani, na itakuwa ni rahisi au ngumu kwa kiasi gani?
Bado ni ngumu vile vile. Nafikiri Simba anapaswa kufocus na mechi, sio kuangalia wanaokosekana kwa Ahly, kwa sababu wanamkosa Imam Ashour ambaye ni ball carrier mzuri zaidi, lakini kwenye pengo lake yupo Amri El Sulia ambaye naye amekuwa kwenye performance bora tangu amepona majeraha. Nafikiri ametumika sana msimu huu pengine kuliko hata Imam Ashour, lakini pia wanamkosa Yasser Ibrahim El Henafi, nafasi yake bila shaka itacheza na Rami Rabia ambaye alikuwepo pia kwenye mechi zote dhidi ya Young Africans. Wanamkosa mtu kama asilimia 50 kwa 50 ya Aliou Dieng kucheza, lakini wanaye mtu kama Nabil Kuka na Marwani Atia kwenye hiyo nafasi. Ukija pia kwenye ulinzi wa kushoto ambako Ali Maaloul alikuwa na doubt, wanaye Taher Abdelkader, wote wanaweza kacheza kwenye ubora ule ule. Kwa hiyo sioni sehemu yoyote ambayo inaweza ikawa na pengo hivyo, kwa sababu hata wakipanga watu tofauti na wale waliozoeleka, labda ukamwona leo kikosini Akram Taufik bado atacheza kwenye ubora ule ule. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Simba wanapaswa kuenjoy kuwakosa hao watu, bali wanapaswa kuongeza umakini, kwa sababu kila mchezaji wa Ahly ni daraja bora. Lakini naamini wapo nyumbani, wanafahamu matumizi halisi ya uwanja wa nyumbani, wanajua thamani ya kucheza kwenye uwanja wa Benjamin.
Katika wachambuzi wanaofuatilia mechi za timu za nje, hasa mechi za timu kutoka kaskazini mwa Afrika, ni pamoja na wewe. Mara nyingi ulikuwa ukizungumzia timu ya Al Ahly, Wydad Casablanca, na umekuwa ukiwafahamu hata wachezaji kiundani zaidi. Nadhani Ahly weakness yao kubwa iko wapi na Simba Sports wanatakiwa kuitumia ili kupata matokeo zaidi?
Nafikiri wanapaswa kutumia kwenye ubora wa Ahly, na siku zote ubora wa Ahly ni maeneo ya pembeni kwa ambako anacheza Ali Maaloul upande wa kushoto pamoja na Mohamed Hani upande wa kulia. Upande wa kushoto peke yake kwa Ali Maaloul pamoja na mwenzio Hussein El Shahati wametengeneza mabao 9 peke yao, lakini Shahati amefunga 5 na assist 4 za Ali Maaloul. Unaweza kaona ni performance ya kiwango cha juu sana msimu huu.
Lakini pia upande wa kulia kwa Mohamed Hani na Percy Tau kumekuwa ukioperate vizuri, ngali msimu huu Percy hajarudi kwenye ule ubora wake ambao tulikuwa tunamfahamu nao kwa misimu mingi, lakini haiondoi kitu kwa sababu lile ni daraja lake la ubora. Anaweza kaja akarejea pengine kwenye mchezo huu. Kila mtu anapaswa kuwa na attention kubwa. Sasa kule kwenye ubora wao ndio udhaifu wao pia, kwa sababu Ali Malul tunayemzungumzia muda mwingi anacheza kuanzia katikati kwenda mbele. Mohamed Hani vile vile ni mzito sana kurudi kukaba. Kama Simba watatumia maeneo ya pembeni kwa ufanisi mkubwa, wakalazimisha kukimbia kwa nguvu, wakalazimisha kupiga, nafikiri wanaweza kupata nafasi. Ali Malul tunayemzungumza miaka 35, ana kasi kubwa na maarifa makubwa mno, lakini huwa anasumbuka sana akikutana na mtu anayetumia nguvu kubwa. Mara ya mwisho amesumbuka sana kwenye uwanja ni mwaka 2019 kwenye mechi ya Taifa Stars na Tunisia. Ditram Adrian Nchimbi alimsumbua sana muda mwingi kwa sababu ana nguvu lakini pia ana kasi. Kwa hiyo kama watatumia watu wenye nguvu na kasi, wanaweza kawasumbua Ahli kule pembeni. Lakini pia nafikiri Ahli ukiwagonga sana, ukawa unafika, ni mara chache sana wanakuwa kwenye ile kasi yao ya kawaida.
Umezungumzia ubora wa Ahly, umesema ni pembeni la ni ubora wao, lakini ndo sehemu ya udhaifu wao.
Ndio udhaifu wao pia.
Unadhani kwenye kikosi cha Benchikha katika ku maintain ule ubora, kufanya ubora wa Al Ahly kuwa udhaifu kwa upande wao ili kupata matokeo, Benchikha kule pembeni, nani angefaa kuanza na kikosi kizima cha Benchikha? Ingekuwa wewe ni Benchikha, ungetamani kiwaje ili kupata matokeo zaidi?
Nafikiri kwangu Kibu Dennis hizi ndo mechi zake. Yaani wanasema mganga Mungu mitishamba imani, basi Kibu Dennis mganga wake wanakuwa fundi sana kwenye hizi mechi, hasa akikutana na watu wa sampuli hii. Nafikiri ni mechi yake, lakini pia nafikiri ni mechi nzuri sana kwa watu wote wanao drive mpira akiwemo Saido. Sasa kama sijui kwa Saido kwa nini atakuwa na namna gani atakavyofanya ili asipoteze pasi nyingi, kwa sababu swala la kukechi mpira na kudribble anaweza, lakini swala la kulinda ule mpira ndio imekuwa changamoto kwake. Kwa hiyo nafikiri mwalimu kama atalifanyia kazi hilo ama amelifanyia kazi hilo, nafikiri anaweza kawa na wakati mzuri. Kwa hiyo kwake kwa Kibu Dennis upande wa kulia na kushoto kama atamtumia Saido, kwangu it's better option ili Clatous Chama pia aweze kuoperate nyuma ya striker, lakini kama itashindikana hivyo sio mbaya, akawa na Leandro Willy Onana, lakini mashaka yangu ni staili yake ya kucheza taratibu inaweza ikaleta shida sana kama Ahly wataamua kushambulia zaidi Simba. Lakini pia nafikiri ni mechi ambayo hapaswi kuwa na abiria. Kama ana wachezaji wengi ambao wanaweza kuoperate kwa ubora ule ule, nafikiri anapaswa kuwa nao kwenye mechi kama hii. Kama ukiniambia kikosi, Ayub Lakredi nafikiri anasimama golini, Shomari Kapombe Zimbwe wanakamata mbavu ya kulia kushoto, Inonga Che wanacheza katikati, lakini pale kwenye kiungo Fabrice Luamba Ngoma nafikiri atakuwa na wakati mzuri. Babacar Sarr pamoja na Saji Kanute, nitakuja kuambia kwa nini Kanute. Alafu pale juu mimi ningeanza na Clatous Chama, ningeanza na Kibu Dennis, lakini pia ningeanza na Saido. Saido atacheza kama force number 9, alafu Kibu ataoperate upande mmoja na Chama atakuwa free role akimsaidia Zimbwe aweze kusogea. Nimemtaja Kanute kwa sababu kwenye nafasi hiyo ama kwenye option hiyo utamiliki sana mpira, lakini hutakuwa na wakati mzuri wa kulisogelea goli mara nyingi. Sasa tunahitaji kila mchezaji ambaye akisogea mbele anaweza kawa bora. Saji Kanute ameshaonyesha hizo tabia za kufunga. Kwa hiyo ukimtumia pale kama free role, yeye na Chama wanaweza kukupa kitu bora sana.
Tunaweza tukasema kwamba Miquissone anatakiwa kukaa benchi leo kuanza, kuto kuanza, yes.
Absolute. Absolute. Yes. Yani mimi hata akiingia akaanza akafunga goli, bado nafikiri kwenye approach ya mchezo inategemeana mwalimu alivyo start, lakini kwangu kama ni kwa uwezo tuliouona kwa msimu huu, nafikiri anapaswa kuanzia nje na atakuwa na dakika chache za kucheza.
Tunaweza tukasema kwamba Simba na Al Ahly ni mchezo wa mabao.
Absolute. Sitaraji 0-0. Kama itatokezea basi ni mara chache, lakini muda mwingi mimi nataraji magoli zaidi kwa sababu safu zote zinafungika. Wao wakimkosa Mohamed El Shenawy kule golini. Ofa Shubera amekuja vizuri, lakini hajapata mikiki mikiki mingi ya kiwango hicho ambacho anaweza katufanya tukaweza kusema kwamba hafungiki kabisa. Though kwenye mechi tatu alizocheza za Champions League tayari ameingia miongoni mwa magolikipa watano waliofanya vizuri. So definitely inawezekana kabisa tukashuhudia mabao
Mechi ya Al Ahly na Simba kwenye mitandao ya kijamii imekuwa kama ni mechi ambayo haizungumzwi sana, mechi ya kawaida sana.
ya kawaida.
Nadhani baada ya dakika 90 inaweza ikawa ni mechi kubwa.
Ina gumzo, yani ukitaka kuamini hilo. Mimi uzuri nawasiliana sana hata na watu wa Ahli wenyewe tunazungumza sana. Walikuwa wananiambia yani imefika sehemu tunaona page yetu kama iko hacked. Kila ukipita comments za Kiswahili, yani kama kuna comment 100 basi mbili tu za Kiarabu.
Za Kiswahili.
Yani Waarabu wenyewe wanauliza hii page yetu imekuwa hacked ama imekuwaje? Kwa hiyo ni upinzani fulani ambao umeanzia parefu, lakini believe me, trust me, hii ni super game, one of the best games ambazo tutaziona kwenye quarter finals. Nafikiri ukiachana na mchezo huu kuna mchezo ule wa Mamelodi na Young Africans, lakini kuna mchezo wa Mazembe na Petro Atletico.
Petro Atletico.
Super games, super games, super games.
Mazembe wameamua kwenda na kanisani kabisa kama kawaida yao.
Sasa wanaenda kanisani hapo, wakitoka hapo wanaenda kufanya mambo yetu ya kimila.
Wewe sasa.
Yeah.
Mimi nikushukuru Nazareth, nikutakie maandalizi mema. Najua unaenda kutangaza kupitia chaneli ya TBC Taifa.
Yes, kabisa. Tunashukuru Mungu, tunaenda kutangazia kupitia radio leo, lakini inshallah kesho nitakuwa upande wa televisheni pia TBC1. Kwa hiyo watu wataenjoy.
Kila la heri.
Inshallah.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nilikuwa na Nazareth Upete tukifanya uchambuzi wa dakika 90 ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Ni Simba Sports Club kutoka Tanzania dhidi ya Al Ahly kutoka Cairo, Misri. Dakika 90 zitakwenda kuzungumza, lakini Simba anahitajika kupata matokeo mazuri uwanjani, matokeo ambayo yatamfanya akienda kule Cairo, Misri asipate tabu sana, aingize mguu mmoja nusu fainali Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Amekuwa na tendency ya kuingia kwenye hatua ya robo fainali, lakini kushindwa kuvuka kwenye hatua hii na kuingia kwenye hatua ya nusu fainali. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja, amenifanya mimi na rafiki yangu Nazareth tumeonekana poa na unatusikiliza poa zaidi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital upande wa YouTube na to follow, to like na kushare, subscribe ili kupata taarifa nyingi za kimichezo, taarifa nyingi za kiburudani, lakini taarifa nyingi za kisiasa na uchumi pale utazipata. Lakini pia upande wa Instagram tupo mwananchi_official, lakini pia kwa stori nyingi za kimichezo tufuatilie kupitia mwanasport_tz. Kama nilivyosema, mimi ni Sports Lady Diana Sanga, unaweza kuniita international player.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.